Muhimu kwanza nafikiri ni kwamba sisi kama Air Tanzania tumekuwa tukijishughulisha na usafirishaji wa mizigo, na ukweli kuna hitaji kubwa sana la usafirishaji wa mizigo kuja na kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo serikali imeamua kwamba kutujengea uwezo. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia ndege za abiria, kwamba ule nafasi iliyopo kidogo tunaitumia kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Sasa kidogo ina changamoto kwa sababu inakuwa haitupi nafasi kubwa sana ya kusafirisha hiyo mizigo. Lakini baada ya kupata sasa ndege maalum kwa ajili ya mizigo tu, ni ndege maalum kwa ajili ya mizigo ambayo tunategemea itakuja mwishoni au mwanzoni mwa mwezi unaofuata. Na baada ya hapo kwa kweli tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kusafirisha mizigo tu. Ni ndege maalum, ndege aina ya Boeing 767-300. Na kwa hivyo tukasema sasa, kwa sababu biashara yetu inaingia katika hatua nyingine, ni vizuri tukakaa na wadau wetu tukawasikiliza. Kwanza tukawaeleza ni nini tulichonacho sasa hivi, lakini pia tukawasikiliza. Na ndio maana unaona tuna wadau wetu hasa maajenti wetu wa mizigo, sio tu wa hapa nchini bali na wa kutoka nchi za nje. Lakini pamoja na hayo tumejitahidi tukasema waje watu sasa ambao wanaweza kutusaidia sisi kusikiliza changamoto zilizopo. Na hili Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumzia sana kwamba kama nchi tunaposema tunasafirisha mzigo, tunasafirisha vipi? Matatizo ni yapi? Hebu tuhakikishe zile changamoto hazipo. Kwa hiyo kweli mzigo kama tunataka tusafirishe, tuhakikishe watu wanasafirisha mizigo, hakuna changamoto, ili tuweze kuhakikisha sasa mzigo uliokuwa unasafirishwa kupitia nchi zingine usafiri moja kwa moja kutoka Tanzania, kwa sababu sasa tuna uwezo wa kuweza kusafirisha hiyo mizigo. Hasa ndio sababu kubwa ya kuwaweka hawa wasafirishaji wa hapa ndani na nje ya nchi, lakini na watu sasa wanaohusika kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, utaratibu unafuatwa, na sio sheria au utaratibu uwe sasa ni sababu ya kuwafanya watu wasifanye biashara, bali ziwe ni za kuwawezesha, sio za kuwazuia, za kuwawezesha wao waweze kusafirisha mizigo zaidi.
Mpaka sasa usafirishaji wa mizigo hali ikoje? Maana watu wanasema mizigo mingi pia Tanzania inaenda kupitia nchi jirani kwa sababu aidha ufanisi hauko sawa ama kuna milolongo mirefu ambayo inasababisha kama mizigo kama matunda na mboga mboga inaweza ikaharibika kwa sababu ya milolongo mirefu.
Na ndio maana halisi sasa ya kuwa na hii kongamano letu la leo, tuhakikishe kwamba ni vitu gani vinawafanya wenzetu au wasafirishaji wenyewe watueleze, jameni, tatizo liko hapa. Na hao watu ambao sasa tunasema kwamba tunaweza kuwa ndio visababishi vya hayo matatizo wako hapa, wazungumze na wasafirishaji. Tatizo liko hapa. Maana inawezekana unaweza kuwa unamzungumzia wewe ni msafirishaji, lakini unamzungumzia tu msimamizi kwa sababu wewe hutaki kufuata sheria au wewe unataka ufanye kazi unavyotaka. Lakini na yeye pia, sisi upande wa serikali, kwa sababu vyombo vingi ni vya serikali, tusiwe pia sababu ya hiyo bureaucracy, urasimu usio na faida yoyote. Ndio maana nakwambia kwamba Mheshimiwa Rais ametuambia tutoe yale matabaka yaliyopo. Wote tuangalie kwenye moja tu, nchi inafaidika vipi? Kwa hiyo wote tujifanye tu ni wafanyabiashara, wala usijione kwamba wewe ni TRA huhusiki na biashara, wewe ni TBS huhusiki na biashara, wewe ni viwanja vya ndege. Hapana, wote tuhakikishe kwamba Tanzania inafanya biashara. Kwa hiyo moja wapo kwa hilo swali lako kulijibu sasa ni sisi kuangalia kwa nini bidhaa ziende Kenya au mataifa mengine badala ya kusafirishwa hapa. Bei zetu, vifaa vyetu vya kutunzia, uwezo wetu wa kupeleka. Mojawapo lilikuwa ni hilo, hatukuwa na ndege za mizigo. Ndege nyingi za mizigo zilikuwa ziko Kenya. Kama ulipata bahati ya kuona wenzetu wa TAHA wameelezea vizuri sana ni kwa nini hawa watu wetu wanaopeleka bidhaa zetu nje wanaamua kutumia viwanja vya nje badala ya ndani. Mojawapo ilikuwa ni ukosefu wa ndege za mizigo. Tuna ndege ya mizigo. Sasa
Na ndege inayokuja labda itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo kiasi gani, na tunaanza na nchi zipi na mazao yapi hasa ambayo mmeyalenga?
Swali zuri. Ndege inayokuja itakuwa na uwezo wa kubeba tani 54. Tani 54. Tumeanza kwa labda miezi miwili, mitatu, minne hadi sita kwa nchi ambazo tayari tumesha kuwa na uwezo wa kwenda kule au tumeshajijenga kimasoko.
Tunazungumzia soko kubwa sana la China, tunazungumzia soko kubwa sana la India, tunazungumzia masoko yanayotuzunguka hapa ambao wanategemea bandari zetu, kwa mfano DRC, Zambia, kwenda Zimbabwe, kwenda Komoro. Lakini pamoja na hayo tunaangalia sasa masoko ambayo tayari Tanzania, pamoja na kwamba sisi hatuendi, tulikuwa hatuendi, lakini tayari ameshajijenga kama alivyouliza, mfano Dubai, tunapeleka mazao mengi tu huko Arabuni, samaki, nyama. Kwa hiyo huko ni sehemu ambayo tunasema kwamba sasa hivi kwa sababu tuna uwezo wa moja kwa moja kwenda huko, twende. Kwa hiyo ndio hasa katika mpango wetu. Lakini sasa tunaendelea pia kujipanua, kuingia kwenye soko la Ulaya, kuingia hasa soko la Mashariki ya Kati Ulaya, na soko na haya masoko ambayo tupo tayari kama nilivyosema India na China.
Kwa uwezo uliokuwepo kwa sasa, kabla ya uongezaji wa, tulikuwa na uwezo wa kusafirisha tani ngapi kwa mwaka ama kitu kama
Kwa mwaka uliokwisha tumesafirisha karibu tani 2600. Na ukiangalia hili ni ongezeko kubwa sana, maana tulivyoanza mwaka 2017 ndio tulianza sasa kusafirisha bidhaa au mizigo. Tulikuwa tunasafirisha kwa mwaka tani karibu 350 hivi. Sasa ukiangalia baada ya miaka mitano tayari tumefika tani 2600. Tuna hakika kwa mwaka huu tutakuwa na zaidi ya tani 3000. Na hizo hatujahesabu kwamba tunasema kwamba ndio tunaanza. Kwa hiyo ni ukweli kutakuwa na ongezeko kubwa sana kwa miaka inayofuata. Nafikiri kutakuwa na ukuaji kama asilimia 30 mpaka 50 ya bidhaa ambazo tutakuwa tunasafirisha kutoka Tanzania na kuja Tanzania. Ndio.
Je, kuna programu yoyote ambayo mmeiona kwamba kuna umuhimu wa kufanya kitu kama hicho?
Swali zuri sana, na ndio maana halisi ya hii kongamano letu. Tufanyeje ili tushindane na wenzetu? Tufanyeje? Unajua, tuwe wa kweli kwamba pamoja na kusema kwamba tunapeleka Kenya, bado tunapoteza tunapokwenda kwenye soko la kimataifa. Kile kitu kinachoitwa shelf life, yani bidhaa yako inatakiwa iwe lini kwenye soko, ambayo ndio itaifanya iwe na thamani kubwa. Ile safari ya kwenda Kenya ni karibu siku nzima, tayari umeshapoteza siku moja. Lakini tukihakikisha kwamba inatoka moja kwa moja hapa, ina maana shelf life yetu inakuwa kubwa. Hivyo ile bidhaa inayotoka Kenya na inayotoka hapa zitakuwa na ushindani wa mara moja. Cha pili ni ile soko letu linahesabika vipi? Hizo bidhaa zinazokwenda Kenya kama ulivyosema zinatoka Tanzania na kufungwa, zinahesabika kama ni Kenya ndio inasafirisha hizo bidhaa. Kwa hiyo tunapoteza hata kwenye soko la kimataifa kuonyesha kwamba Tanzania ina bidhaa na kufanya wawekezaji wengi wakimbilie Kenya badala ya kuja Tanzania. Kwa hiyo hapa tunalizungumza hilo. Ni vitu gani vinatufanya sisi tushindwe kushindana? Ndio hapa tunataka tutoke tuelezane bwana, pamoja na nia yetu ya kuwa na ndege na nini, bado kuna mambo haya ambayo lazima tuyafanyie kazi. Na kama alivyoeleza kwamba mlikwenda Kenya mkaona hizo, ni pamoja na hizo storage, processing, packaging, lakini na zile sheria na kanuni zinazosimamia usafirishaji na uingizaji wa hizo bidhaa ziwe rafiki zaidi kwa watu.
Hiyo tani 54 ni ndege ndio inabeba au ni kwa mwaka mnaona?
Tani 54 ni uwezo wa hiyo ndege kwa safari yake moja.
Ngoja na mgeni rasmi wapate nani eh? Shot ya mgeni rasmi. Ngoja tutoe kwanza.
Kwa sababu namtoa atasema kwamba